Basi ndugu wasikilizaji, leo tunaenda kuangalia jambo moja ambalo ni muhimu sana katika kutimiza ndoto zako, ndoto za kila mmoja mmoja. Naamini kwamba kila mtu katika dunia ana ndoto. Kwa hiyo ni vizuri tuungane pamoja tukaangalie ni kwa jinsi gani ukizingatia jambo hili ambalo ni la muhimu sana unaweza ukatimiza ndoto zako. Leo nimejikuta nakumbuka sana mwalimu wangu wa somo la Kiswahili. Moja kati ya vitu ambavyo vimenifanya niweze kukumbuka ni vile ambavyo alikuwa anajitoa kwa hali na mali katika kuhakikisha tunaelewa somo la Kiswahili. Ni siku nyingi kidogo zimepita, lakini kile ambacho alinifundisha bado hakijafutika akilini mwangu, na sina uhakika kama kitakuja kufutika. Mwalimu wangu huyu sitachoka kumuombea kwa Mwenyezi Mungu kwa kila jambo ambalo alifanya aweze kufanikiwa zaidi. Nakumbuka kwa sababu kuna somo ambalo alitufundisha kwa kutumia nguvu zote. Somo hili ni somo la nyakati. Na katika somo hili alisema zipo nyakati mbalimbali ambazo ni wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao. Pia alieleza kwamba nyakati hizi zote humruhusu mwanadamu katika kufanya na kusimulia mambo mbalimbali ambayo yalikwisha kufanyika au ambayo yatafanyika. Na miongoni mwa vitu ambavyo nakumbuka aliweza kutushauri kuhusu nyakati hizi, alisema ya kwamba mwanadamu yeyote yule ile katika maisha yake ni lazima aweze kutambua ya kwamba katika nyakati hizo ni nyakati moja tu ndiyo muhimu kwake. Ndugu msikilizaji, na nyakati hiyo ni wakati uliopo na si vinginevyo. Kwani wakati uliopita na wakati ujao si rafiki kwa mwanadamu hata kidogo katika kutenda mambo ya msingi. Kwani watu wengi wamekufa na ndoto zao kwa sababu waliamini zaidi nyakati zijazo. Wao pamoja na kuwa na mambo mazuri walijifariji na kusema nitafanya kesho. Kesho hiyo ikawa kesho, mpaka siku wanazikwa na neno lao litafanyika kesho. Ndugu msikilizaji, kwa maneno mengine kusema nitafanya kesho, kwa neno moja lenye kujifariji tunasema nimeahirisha. Neno hili ni baya sana, kwani wale waliofanya kitendo hiki hawakuweza kufikia lengo lao kwa asilimia zote. Kuahirisha kufanya jambo la msingi ni kutafuta visingizio. Hivyo kama wewe ni mtu wa kuahirisha sana mambo, hasa kwa kile kitu unachokifanya, elewa kabisa unapanda mbegu au unajitengenezea mazingira ya kushindwa kwako. Kama kuna jambo ambalo unataka kulifanya leo, hebu lifanye bila kusitasita au bila kuwa na shaka ya kitu chochote. Ndugu msikilizaji, hivyo kama kweli unataka mafanikio ya kweli, jifunze kufanya mambo kwa wakati, huku ukikimbia visingizio visivyo na vya msingi. Daima ikumbukwe ya kwamba ni heri upate ugonjwa wa malaria, kwani ugonjwa huu utatibika, ila ukipata ugonjwa wa kuharisha mambo ya msingi, basi jiandae kufa maskini. Kumradhi, daima ikumbukwe ya kwamba ni heri upate ugonjwa wa malaria, kwani ugonjwa huu utatibika, ila ukipata ugonjwa wa kuahirisha mambo ya msingi, basi jiandae kufa maskini. Mwisho nikuache na nukuu isemayo, kumbuka, ukianza leo si sawa na kuanza kesho. Basi ndugu.